Mwaka 2021 nikiwa katika harakati za utafutaji wa maisha, nikakutana na mwenzangu ambaye kwa bahati nzuri nikapata ujauzito wa watoto mapacha watatu. Baada ya miezi mitatu nilipoanza kliniki, mwanaume baada ya kujua nina watoto watatu tumboni alinikataa, akanikimbia. Kwa hiyo nimepambana nikajifungua. Kwa bahati nzuri akatokea Gladness Welfare watoto wakiwa na siku 10, akaja kunisaidia. Amenisaidia mpaka watoto wana mwaka na miezi 3. Lakini nikiwa naendelea na maisha haya, na kwa hali ya maisha ya sasa yamekuwa ni magumu, hali ya kuomba na kupewa kila siku imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo nikamuomba Gladness Welfare anisaidie kunilelea watoto, au kama kuna kituo anachokiamini anisaidie tuwapeleke watoto wangu wakahifadhiwe hapo, wakastiriwe. Gladness amenisaidia kupata kituo ambacho kituo tumekipata kiko Morogoro, Dumila. Tumewaleta watoto hapa. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji msaada wenu wa Tanzania, mumsapoti huyu mama kwenye kituo chake ili aendelee kusaidia watoto wangu, na kuna watoto wengine yatima wapo hapa. Namshukuru sana Gladness Welfare sababu nilimuomba kwa ridhaa yangu mwenyewe kunisaidia kupata kituo cha kuwalea hawa watoto, na kituo kimepatikana. Sasa ninapambana kupata mtaji ili niweze kujiendesha mwenyewe kimaisha. Nikisha kuwa vizuri niweze kuja kuwatoa watoto hapa. Nawashukuru Watanzania wote waliotoa sapoti kunisaidia mimi, kumsapoti Gladness kwa ajili ya kunisaidia mpaka hapa nilipofika. Hivyo ninatoa shukrani zangu za dhati. Ninawashukuru sana, ninaomba Mungu awabariki, na pia ninamshukuru hata baba wa kiroho, Mungu ambariki pia, azidi kumpa maisha marefu na nguvu ya utumishi, azidi kumbariki na kumwombea Gladness Welfare. Ninasema asanteni sana Watanzania wote, asante sana, na hata baba wa kiroho nani Lolinga kwa kuzidi kuniombea mpaka nipo salama mpaka sasa na watoto wangu.
Kwa majina anaitwa Caroline Dominic Makemo, ni mlezi wa kituo cha Kiseru Help Children Center. Ni kituo ambacho kinalea watoto yatima na wale wenye mazingira magumu. Ni kituo ambacho kinapatikana mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa, kijiji cha Dumila. Namshukuru Mungu sana kwa siku hii ya leo kukutana kwa mara nyingine na Gladness Lyamuya. Gladness kwa mara ya kwanza kabisa nilikutana naye miaka miwili iliyopita, akiwa ananisaidia juu ya mtoto mmoja aliitwa Agnes. Agnes alikuwa na shida ya miguu. Gladness alikuja kwangu kama hivi alivyokuja tena leo kwa ajili ya kumchukua mtoto Agnes kumpeleka kwenye matibabu, na kwa kweli Gladness alinisaidia sana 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 juu ya Agnes. Mpaka leo hii Agnes amepona, ni mzima na anatembea vizuri. Hivyo Gladness aliponipigia simu juu ya swala la watoto mapacha watatu ambao hawa watoto walikuwa wanaishi na mama yao na yeye alianza kuwasaidia wakiwa wachanga. Aliponieleza changamoto inayomkabili mama, nilimwambia Gladi, haina shida, walete hao watoto waketi hapa ili tuweze kuwasaidia wafikie ndoto zao. Kwa sababu mimi Gladness ninamwamini sana na ninajua anafanya kazi kwa ufanisi kwa kuisaidia jamii. Hii ilinishawishi kwa kiasi kikubwa niwachukue hawa watoto siku hii ya leo ili waweze kuishi hapa na kufikia ndoto zao sawa sawa na ndoto za watoto wengine.
Already. Kwa majina naitwa Nyamunga Nyamunga au Bazga King Rapper, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Dumila Juu, lakini pia ndo katibu wa wasanii mkoa wa Morogoro.
Tuko hapa kwenye kituo cha kulelea watoto yatima kwa maana ya Kiselu Health Center hapa Dumila. Jambo tunalizungumzia hapa ni kupokea watoto watatu mapacha wamepokelewa kwenye kituo hiki ambacho kinasimamiwa na Madamu Caroline hapa tuna kwenye mji wetu huu wa Dumila. Jambo kubwa ambalo kimsingi tunapenda kwanza kuwashukuru wana wa Tanzania kwa namna ya kipekee ambavyo wanaendelea kutoa sapoti zao kupitia Glad Welfare Organization.